Naam, ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa MediaForumz. Mimi naitwa Gadei Hamis kutoka MediaForumz, kitovu cha habari za kuaminika. Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa ametoa wito kwa Irani kuhusiana na kufungua mlango bahari wa Hormuz, na upande wa Irani sasa umeripotiwa kutoa majibu ya kijeuri kufuatia shinikizo hilo. Hapa kuna muktasari wa kilichotokea mnamo Machi 26. Kauli ya Macron. Macron alimtaka rais wa Iran Masoud Pezeshkian kusitisha mashambulizi na kurejesha uhuru wa upitishaji meli katika mlango mkuu wa Hormuz, akisisitiza kuwa njia hiyo ni muhimu sana sana kwa usalama wa nishati duniani. Lakini pia msimamo wa Ufaransa naye, licha ya kutoa wito huo, Macron ameweka wazi kuwa Ufaransa haitajihusisha na swala lolote au haitashiriki katika operesheni zozote za kijeshi kuhusiana na kufungua mlango huo, au aidha kwa lugha nyepesi, yani hawezi kutumia nguvu kufungua mlango huo, hawezi kufanya operesheni zote za kijeshi kufungua mlango. Yeye akijitofautisha na msimamo wa Marekani chini ya Donald Trump kwamba yeye hatatumia nguvu zote za kijeshi kufungua mlango huo. Majibu ya Irani sasa kuhusiana na shinikizo hilo la Ufaransa. Taarifa zinaeleza kuwa Iran ilijibu shinikizo hilo la Magharibi kwa kejeli, wakisema kuwa kama wataka njia hiyo ya mlango wa Hormuz kufunguliwa, basi waje wao, come and open it. Yaani Ufaransa waje kufungua wao kama wanaweza kufungua. Hali ya sasa, mkuu wa usalama wa Irani amesisitiza kuwa usalama katika mlango huo wa Hormuz hauwezi kupatikana kamwe, huku kukiwa na vita vinavyoendelea tangu mzozo uanze. Yaani toka mzozo uanze mnamo 2026, yani bado wao Irani ndio wanamiliki huo mlango. Kifupi, mvutano ni mkubwa ndugu zanguni, na tukae mkao wa kula, ni mkao wa tayari, tujiweke tayari. Sababu gani? Ni takriban asilimia 20 ya mafuta yote ambayo yanasafirishwa duniani yanapitia katika ule mlango Hormuz, mlango bahari wa Hormuz. Na kufungwa kwake kumesababisha vitu vingi sana kupanda bei kutokana na bei ya mafuta kupanda sana tena kwa kasi kimataifa. Asante kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Gadei Hamis kutoka MediaForumz. Karibu sana. Bye bye.